Mwanangu, umeamini maneno yangu?
Maneno gani haya?
Sharifa sio mwanamke wa kumuoa wewe. Ulikurupuka, tena umekurupuka sana.
Sasa kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini hukuniambia mapema kama Sharifa ni mchawi?
Tena ni mchawi kweli kweli, sio masiala, amelisi kwa bibi yake.
Sasa kama bibi yake Sharifa alikuwa ni mchawi na bibi yake Sharifa ulikuwa na ukaribu naye, ina maana na wewe basi ni mchawi.
We! Shika adabu yako. Unafikiri mimi nina ujinga huo? Ningekuwa na ujinga kama huo, saizi wewe ungekuwepo hai.
Sasa tunafanyaje?
Muoe Tunu.
Sasa nimeshatengeneza mahusiano na Sharifa, naanzaje kumpata Tunu?
Swala la kumuoa Tunu usiwe na wasiwasi, niachie mimi. Ila kaa ukijua wewe ni mume wa Tunu.
Sawa, nitakuwa mbali na Sharifa na kuachia wewe kila kitu.
Basi sawa mwanangu, wahi kanunue mafuta hapo kwa Obi, ila Obi naye anapunja. Nenda ile duka la mbele pale chini kidogo pale. Sijui ndio kwa hiyo mnaosemaga, sijui ndio Jojo, sijui nani huyo. Kweli.
Mimi naenda kununua kwa Bamba bwana.
Basi sawa mwanangu, changamka. Yaani leo mwanangu umenifurahisha sana yani.
Odi. Odi.
Karibu. He! Wewe umefuata nini hapa? Naomba uondoke. Umefuata nini hapa?
Shufaa, mpaka wewe rafiki yangu.
Nimefanyaje?
Kumbuka rafiki yangu ni wewe tu.
Nimesema naomba uondoke. Nilikuuliza siku ile, kuna nini kati yako wewe na Manyota? Ukaniambia siwezi kukwambia, nitakwambia siku nyingine. Sasa umekuja kufuata nini hapa? Naomba uondoke. Nimesema naomba uondoke.
Na wewe kuwa unasikiza maneno ya watu, unaamini kwa hicho kweli?
Eti yaani wewe unasikiliza maneno ya watu. Kumbuka rafiki yangu wewe, nilikuuliza siku ile. Bibi siri ishabumbulika. Wachawi wakubwa katika kijiji hiki. Bibi nimesema uondoke. Nimesema nenda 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 nenda. Eti rafiki yangu, rafiki yangu. No, mimi nina rafiki mchawi. Nenda huko. Eti rafiki yangu, rafiki yangu, na urafiki na wewe.
Mambo nishayajenga. Namtaka Manyota wangu.
Usihofu, yule ameshakuwa mumeo na atakuwa mumeo tu, lakini inatakiwa tumle nyama Sharifa.
Sasa mbona mimi sijawahi kula nyama ya mtu?
We, na usiombe ukaila, ukiila hutotamani kuiacha. Ndiyo, hasa uipate iliyokomaa. Wewe fanya mpango huo.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini tusimle mama kwanza? Maana mama nyama yake ndio imekomaa zaidi.
Ni kweli, kwa sasa adui yako ni Sharifa. Unachotakiwa umuondoe kwanza, ndipo Manyota awe mumeo. Mizali umeshakubali nikufundishe kazi, wewe subiri, haki ya Mungu utaiona raha yake.
Sasa inakuwa ina faida gani?
Ukiwa mchawi una faida. Ukiwa mchawi unaweza ukafuga misukule ikakufanyia kazi zako. Kwa hiyo uchawi una faida.
Sawa. Ngoja basi mimi nirudi nyumbani.
Haina shida mwanangu. Mizali mpaka sasa ushajiosha kwa mama yako, hata kushuku tena kama wewe ni mchawi.
Sawa.
Mzee mwenzangu.
Naam.
Hizi habari sio mzuri hapa kijijini, hasa kwa msichana kama yule.
Ni kweli, ila haina budi, inatakiwa tumuite, tukae naye chini, tujaribu kumhoji vizuri, sio vizuri, ili tufike mwafaka. Au unasemaje?
Ni kweli.
Kwani wewe hujui kwamba wewe ni mchawi?
Mnanionea tu mimi, sijui chochote.
Kwani hayo mavazi ya kichawi yalitoka wapi?
Kwanza nyumbani kuna tukio lilitokea.
Tukio gani?
Siku moja tulilala ndani, nikashtuka Tunu hayupo, nikasogea mlangoni, mlango umefungwa kwa ndani. Je, Tunu alitoka vipi? Mzee wangu, mimi sijui kitu. Hata mama amenifukuza tu nyumbani ukanionea. Sijui kitu mimi.
Mzee mwenzangu, inaniuma sana, ila haina budi. Binti, hili swala nalifuatilia kwa kina, nalifanyia uchunguzi. Endapo tutakuja kubaini kwamba wewe ni mchawi, hakika tutakuchoma moto hadharani na wanakijiji wote kikuangalia. Sawa?
Ni kweli.
Safi, naambie.
Uko poa?
Niko poa.
Nasikia siku hizi mna mpango wa kutumaliza wote tunaokaa kijijini hapa kwa amani. Wewe na shoga yako. Si ndio? Inapoelekea huko mtakuja kuchomwa moto. Kama upo karibu naye, mimi nakushauri achana naye. Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Siwezi kuwa mwanamke mchawi. Aje nilio watoto wangu bure, uchawi hauna maana yoyote. Kwa kama unashirikiana naye, ushirikiana naye na kushauri tu kaa naye mbali. Utakuja kuchoma moto na wewe, mambo mengine yote ni vibaya katika familia yenu.
Unitue tena pumu, pumu. Siwezi kuwa na urafiki na yule mchawi hata siku moja. Tena naomba unipumue. Siwezi kuwa na rafiki mchawi. Samahani.
Kwa leo unamkataa shoga yako.
Wa?
Habari ndio hiyo basi, mimi nishakupa ukweli. Mimi naendelea na mambo yangu, wala sina haja na mwanamke kama yule Sharifa. Na jambo la kuniita shemeji kwanza leo liache. Mimi sio shemeji yako.
Nakwambiaje shemeji, siwezi kushirikiana naye.
Habari ndio hiyo sasa.
Ha, wa, mimi na uchawi wapi na wapi?
Mimi.
Siwezi kuwa mchawi mimi.
Mama,
Mwanangu
unalia nini sasa?
Tunu, mwanangu, inaniuma sana. Mtoto niliyomweka tumboni miezi 9 leo anafanya mambo ya kishenzi. Inaniuma sana Tunu mwanangu,
Nyamaza mamangu. Sawa.
inaniuma sana Tunu mwanangu.
Najua. Lakini wanakijiji tayari waishatambua, waishajua. Kwa hiyo hukumu yake lazima atachoma moto.
Maskini mwanangu, hilo ndo linaniuma mwanangu. Namwonea huruma mwanangu, namwonea huruma sana mwanangu.
Basi mama, basi.
Mwanangu,
Basi mama.
inauma sana Tunu mwanangu.
Mwenyewe inaniuma pia.
Tunu mwanangu, usilie.
Yaani twendeni tumfuate leo, haiwezekani kabisa, lazima tukamtane baba.
Ameshatoroka. Nakwambia hapa leo haiwezekani.
Sogea. Sasa hapa msingi tukae wote hapa tusiondoke.
Yaani tunasubiria hapa.
Hata kama kaondoka hapa lazima kieleweke.
Tusiondoke hapa. Yaani hapa hamna mtu kung'oka hapa.
Yaani mtoto mdogo mchawi.
Hey.
Sasa leo atajua uchawi wake ni nini.
Nakwambia kijiji kizima hatuna raha.
Yaani
Jamani, huyu si shoga yako hapa anasababisha. Hey, tena la usinichefue. Kwani uchawi kuna ushoga? Nakwambia hapa haiwezekani, hapa kieleweke.
mwambie ushoga kwenye uchawi.
Hey.
Sasa itajulikana hapo hapo kama na yeye mchawi au mchawi peke yake yule pale.
Uangaike huko. Yaani hapa nakwambia haiwezekani, haiwezekani.
Asikuletea habari za